Mchezaji ambaye alihusishwa sana na Simba kipindi cha nyuma kwamba mnamhitaji, huyu si mwingine, tunamzungumzia Feisal Salum Feitoto, ambapo wengi mashabiki wa Simba walikuwa na kiu ya kuona kwamba Feisal anajiunga na Simba na Jeruti wakawa wanamuomba yule mchezaji mmoja ambaye ulikuwa unatuahidi utatupa Simba, tupe Feisal, lakini ikashindikana. Taarifa zilizopo sasa hivi ni kwamba Feisal hahitaji tena kuongeza mkataba na Azam FC, bali anahitaji kwenda kwenye timu ya ushindani ambayo itampa makombe, na Simba mnahusishwa kwa kiasi kikubwa. Nije kwenye ila hapa swali, unaona Simba mna uhitaji na huduma ya Feisal? Tuachane na tetesi kwanza. Simba mna uhitaji na huduma ya Feisal Salum Feitoto?
Salome, huo ni uchokozi.
Kwa nini?
Na siku moja dada yangu wa Madori Simama Demwai aliniambia, Kisugu, Salome akija kukuhoji kuwa makini sana juu ya maswali yake, asikuingize kwenye nini, kwenye mtego. Lakini pia Salome, niseme kabla sijajibu swali lako, una salamu zako nyingi kutoka kwa Abasiari kutoka Dumila.
Nazipokea.
Ananiambia bwana, mwambie Salome namsalimia, ikatokea siku ya kupita hii njia basi anitafute maeneo ya Dumila, akiniuliza Abasiari atanipata. Lakini Salome, ngoja nirudi kwenye swali lako. Ukweli ni huu, haiko timu kwenye bara la Afrika, hawako mashabiki kwenye bara la Afrika, hawapo mwalimu kwenye bara la Afrika asiyehitaji huduma ya Feisal Salum.
Hapo tuende vizuri sasa. Haipo.
Haipo au hawapo mtu kati ya mashabiki, kati ya timu, kati ya mwalimu hawahitaji huduma ya Feisal Salum. Only the one best players kwangu ligi ya NBC nisiwe mnafiki, Feisal Salum na mapenzi ya dhati kutoka moyoni. Leo ikafika muda tetesi zenu waandishi mkajipakulia minyama mkasema mmemsikia Feisal Salum anaenda Simba, basi mi roho yangu nasikia burudani,
Burudani.
Napata nini? Napata faraja.
Burudani, yes.
Leo hii jaribu kufikiria kwenye akili ya kawaida, winga una Elie Mpanzu, winga una Libas Age,
Okay.
10 una nani Clatous Chota Chama 9, alafu nyuma yao anakaa Feisal Salum.
Chama. Salum.
Hebu vuta picha kwa kwenye screen kubwa, taswira.
Taswira hiyo.
Lakini sasa mimi naamini kwamba Feisal Salum ni mchezaji wa Azam.
Yes.
Naamini hilo. Na kitu ambacho naamini kumwondoa Feisal Salum Feitoto Azam Football Club ni sawasawa unaambiwa chukua kisu mkononi, nenda kaangushe mti wa mbuyu.
Kumuondoa pale Azam.
Yes. Ni ngumu. Ni
Ni ngumu. Lakini taarifa zilizo
leo icon ya Azam Football Club lazima ukamtaje Feisal Salum Feitoto. Na ubora wa Fei ndio mchezaji ambaye amechangia au amefunga magoli mengi kwenye ligi ya NBC kuliko mchezaji mwingine
yeyote.
Na mchezaji ambaye ameweka rekodi, ameitwa kwenye timu zote za nini za taifa, ameitwa kwenye timu ya taifa ya Muungano na ameitwa kwenye timu ya taifa ya Zanzibar.
Taifa.
Siku moja nilikutana naye akaniita anko, tukasalimiana. Lakini moja kwenye maneno Feisal nilimwambia, Fei, kabla hujaamua kustafu kucheza mpira kwenye nchi ukiwa hata na umri wa miaka 40, njoo vae jezi ya Simba japo kwa mwezi miwili hadi miezi mitatu.
Ndio kitu ambacho ulimwambia.
Nimwambia, najua Fei sio mzungumzaji, alinijibu maneno mafupi sana, nyinyi waandishi sijui nini maana yake. Alisema kikubwa anko dua.
Kikubwa dua. Anything can happen.
Natamani kumwona Feisal Salum anachezea Simba, lakini naamini kwamba ni ngumu Feisal Salum kumwona anakwenda Simba. Lakini wache niishie kusema chini ya jua hakuna kinachoshindikana.
Hakuna kinachoshindikana. Mikoi, ninaweza nikakuuliza hivi, ni kuna taarifa pia imetoka kuhusiana na mlinda mlango Simba, mko kwenye mchakato wa kutafuta golikipa, kwa sababu taarifa iliyopo Pimpini Kamara ameshamalizana na Simba, lakini pia Simba wanahitaji golikipa mwingine nje ya Tanja Kasali Amadu. Simba mnahitaji kuwa bora kiasi gani kama mnahitaji kumuondosha hadi golikipa mliyepo naye sasa hivi?
Moja kwenye magolikipa bora kwa sasa kwenye ligi ya NBC lazima nazungumzia Kasala. Kwenye namba ni magolikipa ambao wachache wenye clean sheet kwenye ligi yetu ya NBC. Huwezi ukahesabu watatu bila kumzungumzia. Mimi naamini mnachofanya waandishi sasa hivi mnaendana na upepo. Mnaishi sana kwenye tetesi. Lakini naamini moja katika magolikipa bora Kasal, na ndio maana Simba Sports. Wacha niseme maneno machache Salome. Tunapokwenda kipindi cha usajili kuna vitu viwili lazima vitokee. Kuna wachezaji lazima watoke na kuna wachezaji lazima. Nani mwenye kufanya haya? Ni technical bench pamoja na management ya Simba. Tuachie technical bench ya Simba iende kwa.
Tulizungumza siku ya Simba Day pamoja na Hussein Abel. Moja ya kitu ambacho alikizungumza, aliulizwa kuhusiana na mashabiki namna mnawakosoa wachezaji. Hussein Abel alisema kwamba tunaomba mashabiki wapige kwenye mshono, waendelee kutukosoa ili watupe pressure tuweze kufanya vizuri. Mikoi Kisugu, tumeona kuna mara kadhaa unaenda unawaambia wachezaji wana mamlaka ya kuwapa nyinyi furaha, wanawajibika kwenye hilo, na mnaenda mbali mnakosoa hata mchezaji kwamba huyu anatakiwa aboreshe sehemu ambayo yuko nayo. Unaona wachezaji hadi sasa hivi ambao mko nao, unajua kabisa huyu anastahili kuendelea kuwepo Simba na huyu hastahili kuendelea kuwepo Simba.
Kwanza mimi mmoja katika magolikipa ambao wazawa na appreciate ni Hussein Abel. Japokuwa kwenye Simba hapati nafasi ya kucheza, najua namna ambavyo upinzani unakutana nao kwenye Simba. Na niliwahi siku moja kukaa na kiongozi mkubwa wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania kwa maana ya TFF. Niliomba tutengeneze kanuni kana kwamba wenzetu wa nje walipotengeneza kanuni, hususan kwenye mataifa ya Kiarabu haya. Nilisema tutengeneze kanuni katika position ya goalkeeping, tuweke kanuni tuwatumie wazawa. Leo hii Salome, nitakupa mfano uliokuwa bora. Ukenda kwa hoteli zangu Dar es Salaam Young Africa, kuna goalkeeper anaitwa Msheri, lakini bado Msheri anakaa bench kwenye timu yake Dar es Salaam Young Africans. Leo tuna goalkeeper Simba anaitwa Hussein Abeli. Hussein Abeli anakaa bench kwenye Simba Sports. Lakini leo ukiangalia huwezi kuwalaumu kutokana na namna ambavyo ushindani wanakutana nao kwenye hizo timu. Lakini mimi naamini kama Msheri angekuwa achezi tofauti na Yanga, anakwenda timu nyingine, Msheri anakwenda kuwa goalkeeper namba 1 wa timu hiyo ambayo anakwenda kuchezea. Hussein Abeli anakwenda kuwa goalkeeper namba 1 kwenye timu ambayo atakwenda kuichezea. Na ndio maana nikamwambia ikiwezekana tulinde vipaji vya vijana hawa, tuweke kanuni. Leo haiwezekani goalkeeper wa timu ya taifa kwenye nchi unaweza kwenda kumwona ndio goalkeeper namba 2 kwenye vilabu ambao wanafanyaje? Wanachezea. Kwa hiyo lazima niseme bado tuna haki ya kuwalinda magolikipa. Sawa.
Na unatamani kanuni iwekwe.
Leo kanuni wamekwenda kuibadilisha ya kutoka kwenye kusajili magolikipa wawili wa kimataifa mpaka golikipa mmoja. Salome, kupitia wewe mtanange, wacha mimi niseme mwakani lazima hii kanuni tukaiangalie tena. Mwakani kanuni tukaangalie tena.
Iangalie.
Leo golikipa namba 1 tunakwenda na nani? National team. Tunakwenda na Aishi Manula. Lakini Aishi Manula ni binadamu, siku zinavyokwenda kuna muda anaweza kwenda kuresign. Leo kama tuna kina Foba, kwa nini tuna Foba mmoja? Tuna kina Foba wengi. Tunawapataje? Lazima tutengeneze kanuni za kuwalinda hawa. Kwa hiyo binafsi niseme tutaendelea kuzungumza na vijana wetu, tutaendelea kuambia, mimi naamini wana uwezo na goalkeeper wazuri, lakini mwisho wa siku lazima tuwalinde hivi vipaji.
Jilinde.
Lakini kuna jambo Salome umenichomekea. Moja katika mashabiki ambao wapendi sana kulaumu wachezaji ni mimi.
Yeah.
Kwa sababu mimi naamini iko siku utaamka vizuri, iko siku utaamka.
Boriti kwenye jicho la mtu, anza kutoa kibanzi kwenye jicho
lako.
Nawapenda sana wachezaji wazao, lakini all the best Faisal.
Ushawahi kusikia jina la Bakari Msimu?
Huyu ni winga kutoka Coastal Union ya Tanga. Mwisho juzi tu, kwa maana kwamba wiki moja iliyopita nilimshuhudia katika viwanja vya Gymkhana akifanya mazoezi na national team. Lakini jina la Bakari Msimu, kwa sababu mimi mtu wa football sio geni sana, niwahi kumuona namna ambavyo mechi ya Simba na Coastal Union ya Tanga katika uwanja wa Mkwakwani. Lakini utambulisho mkubwa wa Bakari Msimu, sijui kama huyu ndio ambaye ulioniulizia wewe, ni captain wa Coastal Union ya Tanga. Naona kama mara mbili na Bakta. Kwa hiyo ukiniuliza mwa kulisikia hilo jina sio geni, kwa sababu mimi najua moja katika wachezaji wazao hivi sasa wanafanya vizuri katika winga ya kulia, basi lazima anamzungumzia Bakari Msimu.
Unamwona ana namba pale Simba?
Mwalimu ndo anaamua, lakini mimi ukiniuliza natamani kumuona anachezea Simba.
Tetesi zinasema ni kama Simba tayari mambo yako vizuri na Bakari Msimu.
Siwezi kulithibitisha hili.
Yes, huwezi, lakini ni tetesi.
katika mtu ambaye anaomba dua litimie, mimi hili.
Okay.
Siwezi kuthibitisha hili, lakini moja katika watu wanaomba dua hili litimie.
Ni wewe, ni kwa Kisugu.
Na kwa nini inaomba dua litimie? National team ya Tanzania ya watu milioni 60 tumemkabidhi Gamondi chini ya kocha msaidizi mzawa wanamwita nani yule? Ahmed nani anaitwa yule kocha mzawa wa JKT Tanzania yule?
Kocha Ahmad Ali.
Ahmad Ali, kocha yule ni kocha msaidizi wa national team ya taifa. Kama technical bench la national team limekaa chini ya Gamondi, wakateua jina la Bakari Msimu kujumuishwa kwenye national team, maana yake kwamba ni mchezaji mzuri. Leo hii kama wao wameona, mimi kwa nini nisione? Na mimi katika mwanadamu kuna muda mwingine tetesi haziamini, ila anaomba dua zitimie hizo tetesi, ni Kisugu. Kwa hiyo mimi kuna muda mwingine tetesi hii baada ya kusikia ya Bakari Msimu nikamwambia Mwenyezi Mungu muumba mbingu na ardhi, iwe kweli, kwa sababu ya ubora wa kijana na bonge la talent Bakari Msimu. Juzi wakati naongea na simu na dada yangu Mama Doris, kaka yangu Ashraf kutoka Morogoro, wananiambia Kisugu, vipi hizi taarifa? Nikawaambia hizi taarifa sina ushahidi wa 100%, lakini tuendelee ni kuomba dua. Mama Doris akanambia kijana anamjua ana talent kubwa, yeye anaomba dua nami naomba dua, tetesi zikaweza ukweli. Namjua Bakari Msimu ni kijana mzuri, ana uwezo mkubwa. Kwa hiyo mimi kwangu dua kuona namna ambavyo tetesi zinakwenda kwa kweli na tunajumuika naye.
Mikoi, tumalize na hili. Tumeshashuhudia wachezaji wazao wanatoka kwenye vilabu vyao vingine wakiwa moto, lakini wanapoenda kwenye vilabu hivi vikubwa Simba na Yanga hawapati nafasi, vinadidimiza vipaji vyao kwa kiasi kikubwa, na unakuta wanarejea kwenye vilabu vingine walivyotoka. Tuna ushuhuda kidogo Awesu Ali Awesu alivyokuwa na KMC pale alikuwa bora zaidi, amekuja Simba mambo akaenda tofauti, akaondoka. Tumeshuhudia wachezaji wengi sana wanatoka walikotoka wakiwa moto, lakini wakija Simba na Yanga wanakosa nafasi, ubora wao unapotea na wanarudi kwenye vilabu walivyotoka.
Yaani kweli lazima nikiri kwamba hili ni kweli. Na hili swali wakati Salomo ananiuliza mwaka 2002 yuko mchezaji nami nilimuuliza tukiwa Morogoro. Majibu aliyonipa nikaenda kufanya research nikakubaliana na majibu yake aliyenipa. Akanambia kuna wachezaji wa namna mbili wazawa. Kuna wachezaji watambuzi kwa maana wanajitambua, na kuna wachezaji ambao kama mimi kuna muda ambao ufanyeje hujitambui. Maisha ya Simba na Yanga automatically, moja kwa moja, mchezaji asiyejitambua lazima ukienda unakwenda kupoteza kipaji chako, kwa sababu unakwenda kukutana na mabadiliko ya maisha kwenye football. Nieleweni vizuri. Mfano leo hii, si kwa ubaya, Watanisamehe kama nitakuwa nimewakosea. Izungumzie Kagera Sugar,